Gani pale? Dogi, kaka kama dogi. Kama dogi hapa chini hapa. Dogi. Dogi kwa hapo, dogi kali. Zoom, zoom, umeona?
Eh, nimeiona.
Sasa leo, eh?
Eh.
Leo kuwa na imani, sawa?
Ah, usijali.
Mimi ni Mungu leo.
Usijali.
Ona gunia, ona gunia, ona gunia.
Kwa wapi gunia?
Hiyo, hiyo tu gunia. Wewe, gunia. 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 Gunia, gunia wewe. Wewe ni nani kwanza? Wewe ni nani kwanza? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani wewe? Gunia wewe. Gunia, gunia wewe. Ah, wewe ni nani? Wewe. Wewe. Wewe.
Yes.
Pole, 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 pole. Pole, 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 tuongee tu, tuongee tu, tuongee tu. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ah, wewe ni nani kwanza? Kujua tu, kujua tu, kujua tu. Pastor, Pastor, are you okay? Pastor, are you okay? Pastor, Are you okay?
Iko sawa. Iko sawa. Iko sawa.
Eh? You can talk, you can talk, you can talk, you can talk, please. You can talk. You can talk, please. You can talk, you can talk, please. Wait, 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 wait. You can talk. You can talk, you can talk, please, please. Please, you can talk. Please, you can, please, you can talk. Ah, wait, wait, wait. Please, you can talk. Pesa. Sasa, sina pesa mingi, sina pesa mingi, sina pesa mingi. Please, you can talk. You can talk. Sasa, sawa, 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 sawa. Mimi. Please, najua, najua. Please tu, usimuue, usimuue huyu jamaa huyu. Usimuue. Ah, ngoja, ah, ngoja, ngoja, ngoja. Stop, please. Please. Ah, sawa, sawa, sawa. Sawa, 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 sawa. Eh. Sawa, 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 sawa. Sawa, nimesikia, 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 nimesikia. Kuna 10, kuna 10, ni 10. Kuna 10 hapo hivi. Achilia, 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 achilia hiyo, achilia hiyo, achilia hiyo. Achilia, achilia hiyo, achilia hiyo, achilia, achilia, achilia. Ai. Ah, pole, pole. Pole, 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 pole. Pole, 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 pole. Pole, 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 pole.
Ai, please, please.
Usimuue, usimuue, usimuue.
Stop. Wewe ni nani? Tafadhali usiwaue tafadhali, na kusihi. Mimi ni mchungaji, mimi ni pastor, nimekuja kwa njia mzuri.
Huyu ni pastor huyu. Hana mambo mingi, huyu ni pastor.
Tafadhali usiwaue unaposikia hii sauti.
Huyu ni pastor, please.
Ninaomba kwa neema yako, ninaomba kwa neema ya Bwana.
Huyu ni pastor.
Usiweze kutenda jambo kama hilo. Usiweze kutenda jambo kama hilo.
Msikie tu, msikie tu, please.
Manake sisi ni wanadamu, sisi tuliweza kuumbwa na Mungu.
Huyu ni pastor.
Na Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo mtu anapotoa ama Mungu ameweza kudharau ama ni chukizo kwake kwa mkono ambaye inamwagika damu. Kwa hivyo wewe ambayo katika haya hali ambayo unafanya, tafadhali usiwaue. Na kuomba, ninakusihi. Ninakusihi usiwaue, ninakusihi. Na kuomba sana usiwaweze kuwaua. Na kuomba. Mimi ni mchungaji. Sijakuja katika hali mbaya, sijakuja katika nia mbaya. Naomba tu kwa heshima yako.
Sio kwanza,
Naomba tu katika heshima yako usiwaweze kuwaua.
sio kwanza.
Usiwaweze kuwaua. Waache, waachilie waende. Waachilie waende. Ukaweze kuwaachilia waende. Baba, katika jina la Yesu. Chomoka. Riebo senterebo seketeria.
Kimbia. Kimbia. Pastor.
Ibra.
Eh?
Ni nini?
Ona, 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 ona hii. Ona mtu wao, ona mtu wao. Pia anakuja mbio. Nani kama? Nani anakuja? Anakuja, anakuja.
Usijali, usijali Ibra. Mungu yuko. Hebu angalia ni nini yuko ndani.
Eh?
Ni nini hiyo yuko ndani?
Wewe anakuja. Wewe anakuja, anakuja, anakuja pastor.
Wewe angalia ni nani yuko ndani. Tayari Mungu ameshachukua sukani. Na nguvu za Mungu zinatawala. Angalia ni nini yuko ndani.
Mtoto. Mtoto. Mtoto wa gunia.
Huyo ni mwanadamu.
Jaribu uone. Ndakuua, ndakuua wewe. Jaribu uone.
Huyo ni mwanadamu.
Gunia. Gunia. Weke nyuma kamera huko. Toka, toka nani? Weke nyuma kamera huko.
Njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa.
Huyo mimi naye leo leo. Leo leo. So, guys mtuombe guys. Guys mtuombe guys. Kuja uone. Kuja uone. Eh. Eh? Kama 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 kama.
Njoo, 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 njoo.
Nakuja. Nakuja.
Njoo, njoo.
Leo leo. Jaribu uone. Jaribu uone. Jaribu uone. Nimemuokoa, jaribu uone. Eh, nimemuokoa.
Usijali, usikimbie.
Usite.
Usikimbie.
Usikimbii. Eh.
Mungu yuko.
Huyu Mungu kako na
Mungu wetu ni Mungu wa vita.
jaribu. Sasa shika simu yangu uone. Shika simu yangu. Mshike simu yangu. Huyu mtu anamjua sana huyu. Jaribu uone. Aya. Basta. Basta. Basta yangu basta.
Jikasa tu.
Basta.
Jikasa tu.
Jipange, jipange.
Ya nguvu.
Kuna nguvu mingi.
Ya nguvu.
Pole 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 pole. Sawa. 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 Sawa sawa. Peni peni pe pe. Pesa. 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 Sawa, nisamee, nisamee, nisamee tu. Nisamee, nisamee tu. Siko najua. Siko najua. Sasa, nisamee, nisamee tu, nisamee tu. Nisamee tu please tu. Nisamee tu. Pastor. Pastor. Pastor please tu. Sina pesa.
Hizi ni dhambi.
Huyu jamaa anataka kuniua bure huyu jamaa. Anataka kuniua juu ya nini wewe? Pastor please tu, tusaidie pastor.
Yes. Hebu nyamaza kidogo.
Na umejua kile ambacho kinatumika ndani ya huyu mzee hana hatia. Kuna roho ya uaji ndipo inaweza kuingilia ikaweza kumwangukisha, na ndiposa anaweza kuangamisha watu wa Bwana. Lakini kuanzia leo majira kama haya, kuanzia siku ya leo ninapozungumza na sauti ya Mungu kuu, hana mamlaka wala uwezo wowote. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa wafalme, asante Bwana kwa majira kama haya Bwana.
Yes. Asante Bwana.
Ukasema ya kwamba hakuna aliye naye na uwezo ya kuweza kumwaga damu ya watu wako Bwana. Kile ambacho kiliweza kupandwa ndani ya huyu mzee, roho ya uaji, roho ya kunajisi, roho ambayo ni roho mbaya, ikaweze kupigwa na radi yako, ikaweze kupigwa na radi yako sasa, katika jina la Yesu akose nguvu, katika jina la Yesu akose nguvu.
Pole, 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 pole. Yes.
Waachilie neema zako. Out! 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 Katika jina la Yesu akose nguvu sasa, na roho ya uaji, roho ya shetani ikaweze kutoka kwake, ikaweze kukosa nguvu, apokee nguvu yako. Die! Die!
Yes.
Baba, ninamuombea tena akaweze kupokea nguvu zako, akuwe mtu mzuri, sio wa kuangamiza watu wako. Amehangaisha wengi, amemwaga damu, lakini siku ya leo, siku ya leo, asubuhi ya leo, wacha ukuu wako Bwana, wacha wema wako Mesaya, wewe unaweza.
Yes. Yes, Pastor. Yes. Yes.
Ina siku moja Yesu akakutana na machizi, akakutana na wazimu ambao sumbuliwa na mapepo, mapepo mbaya, kose nguvu, sikachomeke leo, sikachomeke leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Chemika. Yes. Chemika.
Pokea nguvu mapya, nguvu ya Yesu katika
Mm. Go.
Die! Die!
Die, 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 die.
Katika jina la Yesu ninaamurisha nguvu zote za mauti, nguvu za giza, nguvu ya uwaji katika jina la Yesu.
Yes. Die. Yes. Yes. Unaenda.
Pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Yesu katika jina la Yesu.
Unaenda. Unaenda. Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Natumaini ya kwamba nataka uweze kuhusika, sababu sasa zile nguvu ambazo zilikuwa ndani yake, nguvu ya uaji, roho ya kuua watu, ya kuua watoto na kuangamiza watoto wa Bwana, unaweza usimpige, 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 usiweze kupiga.
Yeah. Mm. Amka. Amka. Eh?
Kile ambacho iko ndani yake ni shetani, anatumika kama chombo cha shetani, anatumika katika kunajisi watu, na amehangaisha watu wengi, amerefu wasichana wengi, watoto ameua wengi, hata huyu babu ambayo ameweza kumnajisha asubuhi leo. Lakini siku ya leo hakuna mahali usihangaike. Nguvu za Bwana tayari imemshika mateka. Jamani, nguvu za Bwana ziko na uwezo. Nguvu ya Yesu iko na mamlaka, inaweza shika mwanaume. Biblia inasema ya kwamba naye yule wazimu, huyu kijana alikuwa na nguvu, alipofungwa na minyororo alikuwa anaweza kukata minyororo, lakini nguvu za Bwana ilipomfikia akaweza kukombolewa na akaweza kukuwa mtu mzima. Kwa hivyo kwa ajili ya huyu mzee sasa amekwisha kombolewa, amekwisha kombolewa. Na sasa kile ambacho ninatamani tufanye, tungeweza kumfunga tu akuwe tu hapo na ufahamu wake, na tusimfunge kwa njia ambayo angeweza kujitoa peke yake.
Umekombolewa.
Mshikilie tu, nguvu atakaporudi kisawasawa, ataweza kukua na ufahamu wake wa kutosha na ataweza kujitoa mahala hapa. Ameua watu wengi, na hata kama sio Mungu asubuhi ya leo angekuwa amemaliza huyu. Mara mingi umekuja ukiwa unatumika sana kwa kuokoa watoto, kwa kuokoa watoto kwa mlango ya mauti. Lakini asubuhi ya leo naomba Bwana ameweza kudhihirisha, ameweza kudoresha, na najua ya kwamba Mungu atakuwa Mungu. Kwa hivyo kile ambacho ningependa kufanya, usimpige, usimpige, chukua tu hii kamba, chukua hiyo kamba, ufunge tu hiyo mkono ya huko na chukua tu hiyo mkono ya huko, ufunge tu vizuri ambapo hawezi kutoka, sababu anaweza kujitoa.
Wakati ambapo atakaporudisha ufahamu, na najua ya kwamba ataweza kunitafuta na ataweza kutafuta mlango ya Yesu. Yes, ataweza kutafuta mlango ya Bwana. Haleluya, haleluya Yesu.
Ongea na France basi, ongea na France ongea kidogo.
Asifiwe Yesu. Kwa mara nyingine tena nimeweza kurejea. Naitwa Pastor Baraza ama Mchungaji Baraza, na nimeokoka, ninapenda Bwana jinsi Mungu anavyonitumia, na hata kwa ajili ya huyu kijana amekuwa baraka sana katika maisha ya watu ama katika maisha ya watu wa Bwana. Lakini jinsi Roho wa Mungu inaponielekeza ya kwamba kwa hakika alipokuja kwangu akasema ya kwamba mchungaji, ninaenda kuokoa kijana mmoja, kunayo mtoto naenda kuokoa, lakini naomba ushauri wako. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Wanaisraeli walipokuwa wanaenda vitani, Biblia inasema ya kwamba wakati Musa kama mkuhani aliponyosha mkono juu, walikuwa wanashinda tu vita tu. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa vita, hakuna asiloliweza. Wakati sisi tutakapomwamini, umejua huyu pia ni kijana ya mtu, alizaliwa na mama kama wewe na baba kama wewe, lakini roho mbaya inamuingilia, roho mbaya ya kunajisi. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba kwa ajili ya wale wapendwa ambao wako katika mataifa mbalimbali, ningependa unyoshe tu mkono yako toward your screen.
Waombee kidogo. Muombe.
Just raise your hands toward your screen.
Kuna pia pastor, kuna mwingine anaitwa Zipora, bwana yake aliweza kukufa, aliuliwa. Lazima tu muombee, umtie nguvu. Na pia kuna pia wengine pastor hawana kazi mahali hapa, pia waombee kidogo ili wakuwe na hiyo kipaji, wakuwe na imani. Kuna pia mwingine Lovina pia muombee, umtie nguvu. Yeah, sawa pastor. Hiyo tu pastor.
Asante.
Sawa.
God bless you.
Amen.
Umejua kuna kitu ambayo inaitwa napenda wakati mwingine iwapo ninaweza kupata nafasi moving ama migration, unapata ya kwamba mtu anapotoka in terms of pastor akienda akose nguvu ama akikosa backup ya spiritual backup, unapata ya kwamba maneno yanaweza kuharibika hata wakiwa katika nchi salama, lakini kila kitu ni spiritual backup. Yes. So ningependa tu just raise your hands toward your screen. Distance is not a barrier. Baba takatifu juu ya watakatifu, mfalme, asante Bwana, asante Yesu kwa neema na ukuu wako my Father.
Yesu mfalme. Yes.
Pokea sifa na heshima Bwana, majira kama haya, mfalme wa amani.
Yes.
Baba, nimekuja mbele zako Bwana kwa ajili ya wema na ukuu wako Bwana, na hata kwa ajili ya hawa wafuasi hawa watu wako mfalme, kwa ajili ya hawa mama wanapitia changamoto, wale kuna wengine ambao wanapitia mambo magumu hata katika hali zao katika mataifa ya geni.
Yes. Yes.
Baba, ninaomba ulinzi wako ikakue juu ya maisha yao. Kile ambacho iliweza kufanyika mara pale kwa Abimeleki alipoenda Moabu, baba, mambo yakachanganyikiwa. Lakini hivi sasa kwa wanangu mfalme, naomba nyosha mikono yako, nkanyoshe mikono yako katika maisha yao, pasionekane dhaifu, pasionekane magonjwa, pasipatikane kile ambacho yanaweza udhuru maisha yao. My Father, kuachilia neema zako na ukuu wako Bwana majira kama haya, Jehova Jireh, I bless them in the mighty name of Jesus. I bless them. Kuna wale ambao hata wanasema kama sipo, anasema ya kwamba anakuhitaji, na hata wengineo wanakuhitaji ukuu wako Bwana, ukaweze kudhihirisha katika maisha yao, ukaweze kuonekana katika njia zao, ukaweze kuwatawala Mesaya katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
I bless you. I bless you in the mighty name of Jesus.
Yes.
Pokea baraka.
Unaona nini? Sema nini?
Asante, asante kwa ajili ya watu wa Bwana, kwa ajili ya watu wa Mungu ambao wako katika mataifa mbalimbali na hata wale ambao wanapotazama asubuhi leo.
Amen.
Ninashukuru Mungu kwa ajili yako tu.
Yes.
Ninashukuru Mungu hata kwa ajili ya huyu ndugu. Kwa hakika amefanyika kuwa chombo ya ukombozi, kewa anakomboa kila miili, anakomboa watu wengi.
Amen.
Lakini majira kama haya, upendo wangu ni kwamba ama matarajio ya moyo wangu ufanikiwe hata mahali ambapo upo, ukainuke na ufanikiwe ya ajabu sana. Kwa hivyo yule ambayo ako na tatizo, ni uchungu wangu kama mzazi, baba mzazi, ukaweza kukombolewa tu. Just receive your deliverance. Just receive it.
Amen.
Receive it in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Thank you very much.
Thank you so much.
Thank you very much.
So, Pastor, tuende hivi.
Yes.
Huyu mkono huyu sasa, baada ya dakika 10 hapo na natumaini umeifunga katika njia ambayo ataweza kujiokoa, ataweza kujiokoa.
Itakuwa sawa. Sawa. Sawa.
Na ninajua ya kuwa nguvu za Bwana ikaweza kuwa katika maisha yake. Mwache na Roho wa Bwana imbadilishe maisha na kuwe yule ambaye ni chombo ambayo inatumika na Bwana katika jina la Yesu. Mfalme juu ya wafalme, nahitaji naitisha nguvu zako na roho yako juu ya huyu mzee mfalme, umsamehe dhambi na makosa, umsamehe, mukomboe katika milango ya mauti, milango ya kumwagika wa damu.
Yes. Ndio baba. Ndio.
Wewe umesema ya kwamba ni chukizo mdogo kwa mkono anayetoa damu.
Ndio.
Baba, ninaomba kwa niaba yake mfalme, naomba kwa niaba yake, ninatubu, ukamsamehe dhambi zake katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata anapotoka hapa baada ya muda fulani, ukamjaze na roho yako, ukambadilishe katika jina la Yesu.
Ndio.
Tunaomba na tukuamini. Shalom. Thank you very much. Mungu akubariki.
Twende hivi. Twende hivi. Twende hivi.
Asante.
Twende hivi mama. Twende hivi.
Asante.
Twende hivi. Twende hivi. Maombi muhimu kwanza.
Maombi ni nzuri.
Sasa ni yule mwenye tumekaa wapi? Ako nyuma kamera nyuma. Mwenye tumuokoa. Ako nyuma kamera? Oh. Siku acha nimchukue ange, ndio? Ama kwa sawa. So guys, for me, thank you so much kwa pastor kwa kusaidia mtu huyu ambao tumeokoa ako nyuma kamera hapa hivi. Na mimi, as for me, maombi tu ni muhimu. Zipora, pole sana kwa kupoteza mume, na watu wengine pia poleni sana kwa kukosa imani. Siku ya leo najua mmekuwa na imani ya kutosha. Thank you so much, guys.